Kwa majina naitwa Samuel Jackson Onditi.
Samuel Jackson Onditi, maisha yako ya mpira tunakumbuka alianzia kwenye kikosi cha Azam FC kwa maana timu ya vijana mpaka leo upo Kagera Sugar. Safari ilikuwa vipi mpaka umefika hapa ambapo umefika?
Naweza kusema namshukuru Mwenyezi Mungu, safari haikuwa ndefu sana, pia haikuwa na changamoto sana, japokuwa changamoto zipo haziwezi kukosekana. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka ambapo nimetoka, mpaka nimefika hapa sehemu ambayo nimetokea, kituo kizuri ambacho kilinilea vizuri mpaka nilipoanzisha maisha mengine kwenda sehemu nyingine kutafuta maisha ya mpira. Nashukuru Mwenyezi Mungu na niwape pongezi kwa sababu naona wanafanya kitu kikubwa kwa vijana wengine ambao bado wapo. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo.
Yawezekana katika misimu ambayo umekutana nao ni misimu mingi sana, upi ni msimu wako mgumu zaidi ambao umewahi kukutana nao?
Naamini kila msimu unakuwa ni mgumu, lakini unakuwa ugumu wake unakuwa una tofauti. Nikikumbuka msimu mwaka jana, ugumu ambao tulikutana nao ni ile hali ya kushusha timu daraja, na kitu ambacho kilitokea kipindi cha mara ya kwanza, lakini ilikuwa ni kipindi cha kujifunza na niliingia pale nilikuwa kama bado mdogo, lakini katika kile kitu ambacho naendelea nacho kifanya kilitokea tena msimu wa mwaka jana. Kwa hiyo ni kipindi kigumu ambacho niliona kweli hiki ni kipindi kigumu ambacho nimekipitia.
Na ukiangalia ukiwa Ihefu timu ilishuka, Geita Gold timu imeshuka, na sasa hivi upo Kagera Sugar pia haiko katika mazingira mazuri. Nini ambacho kinakujia kichwani mwako?
Mimi kama mchezaji lazima niendelee kupambana kwa sababu haya yaliyokwisha kupita yamepita, na sasa hivi lazima ni focus kuangalia tena mbele. Tupo na Kagera Sugar kweli kama ambavyo wanavyosema ipo katika hali nzuri lakini mimi kama mchezaji jukumu langu ni kupambana na kuhakikisha ile timu inatoka pale ilipokuwepo ili niweze kutengeneza profile nzuri zaidi.
Nakumbuka kuna kipindi ulipata urejesho kwenye kikosi cha Azam FC. Kipindi hicho alikuwa ni Yusuf Dabo, kama kumbukumbu zangu ziko sahihi. Nini ambacho kilitokea dili likapepeuka pale?
Ile ni utaratibu wa Azamu. End of the season lazima wachezaji wawe wanarudi katika timu pale. Lakini kwa mimi nilikuwa nimeshapata deal sehemu nyingine. Kwa hiyo kwa ule muda ambao nilitaka kurudi pale, niliomba na mimi nikaenda kutafuta changamoto tena zaidi sehemu nyingine ambayo niweze ku play part yangu tena zaidi ili niweze kufika pale ndipo kama tarudi tena pale nitoke katika utimamu mzuri zaidi. Kwa hiyo naamini kwa kipindi ambacho cha kwenda kujifunza pia na kwa kipindi ambacho cha kurudi kwa wachezaji. Kwa hiyo na mimi nilipata nafasi ya kurudi pale, lakini niliomba tena changamoto nikatafuta sehemu nyingine.
Watu wanajiuliza bado ni mchezaji wa Azam FC au sasa hivi yuko na Kagera moja kwa moja? Kwa maana uko kwa mkopo au tayari?
Sasa hivi mimi na mkataba wangu na Azamu ulikwisha kuisha. Kwa hiyo sasa hivi nipo katika makazi mengine mapya dhidi ya Kagera na tumaini Mwenyezi Mungu atajalia tena tutasogea zaidi zaidi ya hapo.
Kuna vitu vingi sana ambavyo watu wanatamani kuvijua kuhusu Samuel Jackson Onditi. Lakini bahati mbaya ni kwamba Jackson Samuel Onditi hajapata muda wa kuvizungumza. Ni vipi hivyo vitu?
Kwanza kwa upande wangu mimi na vitu vingi ambavyo naweza nikashare na watu kwa namna moja ama nyingine. Kwanza mimi ni mtu fulani ambaye nipo peace sana kwa kila mtu. The way ambavyo tunapokuwa tunaishi, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu naweza nikaishi na kila aina ya mtu, mkubwa mdogo, lakini pia ni mtu fulani ambaye napenda sana vitu ambavyo vimenyooka. Yani kona kona zile kwa upande wangu kwa kweli mimi siwaga sipendelei sana. Japokuwa katika maisha yetu ni vitu ambavyo nafanya nini vinatokea. Kwa hiyo mimi ni mtu fulani ambaye kwanza ni mtiifu, alafu pia na huruma. Pia namshukuru Mwenyezi Mungu amenipa hali ya kuwa na nidhamu. Pia najiamini pia katika kitu ambacho nakifanya.
Na ulijiamini kule mchezo dhidi ya Yanga eh?
Najiamini, sio mchezo huo tu, ni mchezo mingi tunajiamini. In case inapokuwa inatokea swala inapotokea basi inatokea, lakini mimi ni mtu fulani ambaye najiamini sana katika kitu ambacho nakifanya.
Hivi ile game dhidi ya Yanga ilikuwaje kwako? Maana niliona watu walikuwa wanasema Kagera walizidiwa kila idara.
Hii ya juzi
Ambao nao ulikuwa sehemu ya kikosi.
mimi naamini Yanga walikuwa bora. Unajua unapocheza na timu kubwa zina namna ya kuweza kucheza na timu ndogo. Unaweza kaenda pale, wao wanakuwa na plani zao na sisi pia tuna plani zetu, lakini wao wanaweza kuwa na plani zaidi yetu sisi. Kwa hiyo naamini ile mechi ilikuwepo, wao walikuja na plani zao na sisi tukuja na plani zetu, lakini plani zao zilikuwa bora zaidi kwetu sisi. Na kama nilivyosema kuwa wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri experience ambao kosa moja inaweza kusababisha matatizo kwa nyinyi. Kwa hiyo naamini walikuwa bora sana katika upande wao na sisi tulifanya mistake ambazo kwa namna moja ama nyingine zinaweza kutugharimu na inaweza tukaruhusu zile goli ambazo zilipatikana.
Sema umefundishwa na walimu wengi sana. Kuna mwalimu mmoja ambaye kila ukikaa ukitulia unaona kama anakujia kichwani mwako. Ni mwalimu gani huyo?
Mimi bwana nampenda sana Mwalimu Meja Mingange.
Meja Mingange alinifundisha niko Azam. Kuna misingi ambayo aliniwekea ambayo naamini kabisa nikiendelea kuifuata misingi nitafika mbali. Pia sio Mingange tu peke yake. Huyo ni mmoja wapo, lakini nimefundishwa na Zuberi Katwila, mwalimu fulani mzuri sana katika misingi yangu ya mpira nimepita pale kwake. Kwa hiyo namshukuru pia katika mafundisho yake pia.
Na tukiangalia umekutana na wapinzani wengi sana kwenye nafasi ambao umekuwa ukicheza, ukianzia Azam, ukaenda Ihefu, ukaenda Geita na sasa uko Kagera. Inawezekana kuna mtu ambaye kila ukicheza naye timu moja alikuwa anakupa mawazo sana, nitawezaje kumtoa kwenye nafasi huyo? Ni mchezaji gani huyo?
Wa timu pinzani eh?
Kwenye timu yako sasa.
Mimi naamini bwana mpira ni swala la muda eh. Na naamini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, sema mbona zote nimepita nilikuwa napata nafasi. Changamoto zilikuwepo, naamini ubora wa wachezaji waliokuwepo pia ndio walikuwa wananipa mimi nafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kulikuwa kuna wachezaji wengi sana ambao walikuwa na changamoto. Nimecheza na Victor Akpan, anatoka Simba anakuja pale kwetu. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye pia alikuwa ananipa changamoto, lakini ile changamoto alikuwa ananipa mimi kwangu mimi nilikuwa nachukulia kama ni zoezi aweza kufika mimi katika malengo yangu, na nashukuru Mwenyezi Mungu katika sehemu zote ambazo nimepita niliweza kuhimili zile changamoto.
Na pengine sasa katika wapinzani ambao umekutana nao wanasema da, huyu kanilaza na viatu.
Mimi bwana katika mpira bwana hajawahi kutokea, ila mimi naamini katika timu kwa ujumla. Yaani naamini unapoenda kukutana na timu nzuri au timu ambayo ipo na wachezaji wazuri wote kwa pamoja ndio mechi inakuwa ngumu. Siwezi kusema eti bwana eti huyu mchezaji huyu mchezaji, hapana, kwa sababu katika mpira, katika mechi kuna contact nyingi sana ambazo zinapatikana. Kwa hiyo ule umoja wa wachezaji wao naamini ndio unakuwa bora zaidi ambao unasababisha sisi kama mimi na pamoja na timu yangu pia tunakuwa tuna shake kidogo katika either mfumo either au kile kitu ambacho tunataka kukutana nacho katika siku ile ya mechi.
Kuna ile 1v1 situation ya huko wewe na mmoja, yani unaona kabisa da, huyu Aisha kunisumbua sana, kwa sababu sasa hivi unatumika kama kiungo wa ulinzi. Kuna kipindi ulikuwa unatumika kama mlinzi wakati. Kwenye moments hizi lazima ukutane na mateso. Yaani mechi gani afu kuna mchezaji gani ambaye alikutesa sana?
Wachezaji wapo wengi. Lakini kama nilivyosema bwana, wachezaji mimi nazungumzia kwa ujumla tu.
Taja mmoja tu.
Mimi nazungumzia kwa ujumla.
Taja mmoja tu.
Wa timu pinzani eh?
Kwenye timu yako sasa.
Mimi naamini bwana mpira ni swala la muda eh. Na naamini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, sema mbona zote nimepita nilikuwa napata nafasi. Changamoto zilikuwepo, naamini ubora wa wachezaji waliokuwepo pia ndio walikuwa wananipa mimi nafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kulikuwa kuna wachezaji wengi sana ambao walikuwa na changamoto. Nimecheza na Victor Akpan, anatoka Simba anakuja pale kwetu. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye pia alikuwa ananipa changamoto, lakini ile changamoto alikuwa ananipa mimi kwangu mimi nilikuwa nachukulia.